Langu ni Baraka Isaya Peter, ni afisa biashara, lakini pia ni msimamizi wa upangishaji wa maeneo wakati wa maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam DITF. Na kwa mwaka huu wa 2024 ambapo tunaandaa maonesho ya 48 ya DITF, kitengo cha kusimamia ugawaji maeneo kwa ajili ya maonesho hayo kimejipanga na kimejipanga kwa namna kwamba imeboresha utaratibu wake na mifumo mbalimbali ambayo washiriki wanatumia katika kupata maeneo mbalimbali. Na kwa kipindi cha nyuma, kwa mfano mwaka jana, ilikuwa mshiriki ambaye anaomba eneo alikuwa anapakua fomu kupitia either website zetu au kupitia ofisi zetu. Lakini kwa mwaka huu kimeboreshwa. Kwa hiyo tumepanua wigo wa watu mbalimbali ikiwemo washiriki kutoka nje ya nchi na wa ndani ya nchi kuweza kuwasilisha maombi yao ya kuweza kushiriki katika maonyesho 48. Kwa hiyo kwa mwaka huu mshiriki alazimiki kuchukua fomu au kujaza fomu ya maombi, anaweza pia akafanya maombi kupitia mfumo. Tuna mfumo ambao mshiriki anaweza akaingia pale akaweka taarifa zake na hizo taarifa sisi zinatufikia. Tukishazipata basi tunafanya utaratibu wa kukamilisha maombi yake ya kuomba maeneo. Na kwa kweli mpaka sasa hivi tumeanza kutoa hayo maeneo au watu walianza kuomba maeneo kuanzia mwezi Januari, ambapo mpaka sasa hivi tuko karibia asilimia 30 ya upangishaji. Kwa hiyo kwa mwaka huu na tukilinganisha na mwaka jana tunaona kwamba mwamko umekuwa ni mkubwa na tunapata maombi mengi kutoka mataifa mbalimbali, na kimsingi matarajio yetu kwa mwaka huu washiriki au nchi ambazo zitashiriki zitaongezeka ukilinganisha na zile za mwaka jana. Natarajia kwamba na nipende kualika wafanyabiashara, mashirika na wizara mbalimbali za serikali kutoka ndani na nje ya nchi wawahi kuchukua maeneo, kwa sababu utaratibu wetu wa ugawaji wa maeneo ni aliyetangulia kuja ndo anayehudumiwa, kwa maana kwamba first come first served. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatazamia kushiriki ambao tayari washachukua maeneo tunawakaribisha, na wale ambao bado hawajachukua maeneo kwa ajili ya kushiriki maonesho mwaka huu, basi na wao tunatoa wito na tunawaalika ili waweze kutembelea ofisi zetu, lakini pia kutembelea na website, tovuti ya taasisi ambapo watapata taarifa nyingi. Lakini pia kuna mfumo kama nilivyosema mwanzo ambao wanaweza wakatumia kuomba maeneo hayo ambayo ni kupitia www.tradefair.tantrade.go.tz. Kupitia hapo watapata interface ambayo itasaidia kufanya maombi. Lakini pia bado hatujazuia watu kutembelea ofisi zetu ambapo pia wanaweza wakatumia hiyo fursa kuchagua maeneo mbalimbali ambayo wataweza kuyatumia. Na kimsingi ndani ya maonesho yetu tuna maeneo mbalimbali. Kuna mabanda ambayo ni ya washiriki yanakuwa ni ya mchanganyiko kwa maana ya shared pavilions. Kuna mabanda ambayo mshiriki anaweza akachukua jengo lote akatumia peke yake, mathalan taasisi. Lakini pia kuna maeneo ya wazi ambayo pia huwa yanatumika kwa mfano kwa bidhaa kama za mashine na zana mbalimbali. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba lakini pia tuna maeneo ambayo tumeita ni international halls, kwa maana kwamba ni mabanda maalum kwa ajili ya kampuni ambazo zinatoka nje ya nchi. Na kwa mwaka huu mabanda hayo yameongezeka. Kwa mwaka jana tulikuwa tuna mabanda kwa ajili ya international participants au kampuni kutoka nje matatu, lakini kutokana na uhitaji mkubwa wa kuongezeka kwa washiriki kutoka nje, kwa mwaka huu tutakuwa na mabanda jumla 6 kwa ajili ya washiriki kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo nipende kualika wananchi wa Tanzania, wafanyabiashara wa Tanzania na wale wa nje ya nchi kuja kuchukua maeneo, na tunaamini kwamba maonesho ya mwaka huu yatafana sana tukilinganisha maonesho ya mwaka jana. Lakini pia kimsingi maboresho mbalimbali pia yameendelea kufanyika ikiwa pamoja na miundombinu ndani ya uwanja ambayo kimsingi kwa kweli yanaendana na dhana nzima ya maonesho yetu tunaposema ni maonesho Ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama kitengo tumejipanga, maafisa wapo masaa kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi kwa ajili ya kutekeleza jukumu hili. Natoa wito na ninapenda kuwakaribisha tena kutembelea ofisi zetu, kutembelea tovuti zetu ili kuweza kupata maeneo kwa ajili ya kushiriki katika maonyesho yetu ya 48 ambayo yanatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 28 mwezi wa 6 hadi tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024. Karibuni sana na asanteni sana.